Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji. Karibu katika makala maalumu inayotazama uzinduzi wa Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya uandishi bunifu. Tutamulika kwa kina ili uweze kufahamu umuhimu wake, malengo, nyanja za kushindania, vigezo, utaratibu wa kuwasilisha miswada kushindania tuzo hiyo, kadhalika zawadi kwa washindi. Makala hii imeandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania-TET, nami ni Matias Kanali, randa nami mpaka mwisho. Taifa letu kwa kutambua umuhimu wa uandishi bunifu katika kuelimisha, kujenga mitazamo sahihi na kutunza amali za jamii, limeweka maandishi bunifu kwa sehemu ya mitaala ya fasihi katika shule za sekondari na vyuo vikuu. Jamii yoyote iliyostaarabika husisitiza usomaji wa maandishi bunifu kwa watu wake tangu akiwa watoto wadogo, kwa kutambua kuwa hiyo ni nyenzo muhimu ya kujenga jamii yenye kuthaminiwa. Moja ya majukumu ya msingi ya Taasisi ya Elimu Tanzania-TET ni uandishi wa vitabu vya kiada na kuidhinisha vitabu vya ziada. Dr. Aneth Komba ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Anaeleza nini nafasi ya TET katika uandaaji wa tuzo hiyo.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imeanzisha utoaji wa tuzo za kitaifa kwa waandishi bunifu. Sasa tuzo hii imepewa jina la Tuzo ya Taifa ya Uandishi Bunifu ya Mwalimu Nyerere. Na lengo la kuanzisha tuzo hii, malengo ni mengi, lakini malengo machache tu ni kwamba kwanza kuna lengo la kuwatambua waandishi bunifu na kuwazawadia. Lakini lengo nyingine ni kukuza lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha yetu ya taifa. Tuzo hii pia ina lengo la kukuza vipaji vya uandishi bunifu. Na pia lengo lingine ni kuongeza amali ya machapisho katika maktaba zetu za taifa na pia katika mashule. Lakini pia tuzo hii imeanzishwa kwa lengo la kukuza utamaduni wa kujisomea. Na lengo la mwisho la tuzo hizi ni kukuza fani ya uchapaji na usambazaji wa vitabu vya maandishi bunifu. Mashindano haya yametolewa kwenye mitandao ya kijamii ya Twitter, Instagram na Facebook. Na kote huku anwani yetu ni @TuzoNyerere. Kwa hiyo katika Twitter ni @TuzoNyerere, katika Instagram ni @TuzoNyerere. Nitumie nafasi hii kuhamasisha waandishi wote wa maandiko bunifu watumie nafasi hii wawasilishe maandiko yao ili yaweze kushindanishwa. Na wizara katika jambo hili imejipanga, imeweka zawadi nono kwa waandishi ambao watashinda. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana kwanza kabisa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutenga bajeti ya shilingi takriban bilioni 1 kwa ajili ya kuimarisha swala hili. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda mbunge, ambaye kwa kushirikiana na viongozi wa wizara, Katibu Mkuu Dr. Francis Michael wameweza kubuni uanzishaji wa tuzo hili. Mimi naona kama uanzishaji wa tuzo hili ni tunu kwa taifa, kwa maana ya kukuza hili swala la uandishi, usambazaji na ari ya kujisomea kwa Watanzania. Taasisi ya Elimu Tanzania ni secretariat, inaratibu utendaji kazi wa kamati ambayo inasimamia uanzishwaji na utoaji wa tuzo za uandishi bunifu. Kwa hiyo kazi hii ipo mahali pake kwa maana ya kwamba wizara imebuni njia nyingine ya kuandaa vitabu vya ziada na hadithi. Kwa hiyo tunasimamia utendaji kazi wa kamati kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake kwa kadri ya makubaliano na wizara, na hatimaye tunafikia lengo hili la kuweza kutoa tuzo hii.
Mtazamaji, serikali imezindua tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, ambapo tuzo hiyo itatolewa kwa kazi mahiri yenye sanaa ya kina, na mshindi wa kwanza atapokea kitita cha shilingi milioni 10, lakini pia andiko lake kuchapishwa na nakala kadhaa za vitabu kusambazwa kwa gharama za wizara.
Mshindi wa pili atapokea shilingi milioni 7 na mshindi wa tatu atapokea shilingi milioni 5. Tuzo hiyo itatolewa Aprili 13 mwaka 2023 baada ya uchambuzi wa kina wa kazi zote za uandishi bunifu zitakazowasilishwa na waandishi. Katika hafla ya uzinduzi wa tuzo iliyofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 12 Septemba mwaka 2022, wakati wa maelezo yake, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tuzo ya uandishi bunifu Profesa Penina Mlama ameweka bayana umuhimu wa maandishi bunifu katika kukuza, kuhifadhi na kuwazawadia waandishi bunifu.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere katika hotuba yake ya kwanza kama rais aliyoitoa bungeni tarehe 10 Disemba mwaka 1962, siku moja baada ya kuapishwa kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika, alisema, kujenga taifa si swala tu la kujenga barabara za lami, magorofa, hoteli za kifahari na kadhalika. Nchi inaweza ikawa na yote haya, lakini isipate kuthaminiwa au kuheshimiwa. Kujenga taifa kwa maana halisi, kazi ambayo wote lazima tujitose kuifanya kwa moyo wote, ni kujenga tabia za watu, tabia zetu, kujenga mitazamo itakayotuwezesha kuishi pamoja na wananchi wenzetu wa Tanganyika na wa ulimwengu mzima katika urafiki na mshikamano. Mwisho wa kunukuu. Kila taifa ulimwenguni limejiwekea mifumo na nyenzo za kujenga tabia na mitazamo hiyo anayoizungumzia Baba wa Taifa, ili watu wao waweze kuishi pamoja na kuthaminiana na kuheshimiana. Mifumo na nyenzo hizi ni pamoja na elimu, mitazamo na amali zinazopambanua tabia nzuri na mbaya, mifumo inayolinda haki za kila mtu, mifumo ya lugha inayojenga tabia njema na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandishi bunifu ni moja ya nyenzo hizo na pia ni tunu adhimu kwa taifa lolote lile, kwa sababu maandishi hayo hubeba elimu, mitazamo na amali muhimu zinazojenga misingi ya maisha ya jamii husika. Umuhimu wa maandishi bunifu umepelekea kuwepo hata tuzo za kimataifa kama vile the Nobel Prize for Literature, the Booker Prize, the Commonwealth Writers Prize, the Caine Prize for African Writing, the Safal Cornell Kiswahili Prize na nyingine nyingi. Mataifa mengi pia yana tuzo za kitaifa kama vile the National Book Award ya Marekani, the South African Literary Award ya Afrika Kusini na the Philippines Book Award ya Ufilipino, kwa kutaja chache tu. Nchi yetu ya Tanzania haikubaki nyuma katika kutambua umuhimu wa maandishi bunifu. Katika historia ya nchi hii, kuanzia hata kabla ya uhuru, wameibuka waandishi bunifu mahiri wengi. Mifano michache tu ni Shaban Robert, Anicet Kitema, Mathias Mnyampala, Euphrase Kezilahabi, Ibrahim Hussein, Adam Shafi ambaye kwa bahati nzuri mzee wetu tunaye hapa leo, Said Ahmed Mohamed, Ndianao Balisidya, Amandina Lihamba, Martha Mvungi, Mugyabuso Mlokozi ambaye naye bahati nzuri tunaye hapa, Kulikuyola Kahigi ambaye pia tunaye hapa, na Emmanuel Mbogo ambaye pia tunaye hapa. Ningeweza kuwataja wengi, wako wengi, lakini wameibuka waandishi bunifu mahiri wengi katika nchi yetu, katika historia yetu.
Mtazamaji, tuzo hiyo imepewa jina la muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni sehemu ya kuenzi weledi wake na ufanisi wa lugha ya Kiswahili katika uandishi aliyokuwa akiufanya. Kupitia tuzo hiyo itakayokuwa inatolewa kila mwaka, itajikita na kuhakikisha kuwa inakuza utamaduni wa taifa na lugha ya Kiswahili. Mtazamaji, si vibaya ni kukumbushe tu Kila taifa ulimwenguni limejiwekea mifumo na nyenzo za kujenga tabia na mitazamo aliyoizungumzia Baba wa Taifa, ili watu waweze kuishi pamoja kwa kuthaminiana na kuheshimiana. Mifumo na nyenzo hizo katika ukuzaji wa lugha na utambuzi ni pamoja na elimu. Tuzo hiyo ni kwa ajili ya uandishi wa Kiswahili na kwa kuanzia itakuwa ni kwa ajili ya riwaya na mkusanyiko wa mashairi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda anaeleza umuhimu wa jina la tuzo hiyo ya ubunifu kuitwa Tuzo ya Mwalimu Nyerere.
Kwa nini tumeita Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu? Sasa Kiingereza chake sio inakuwaje? Mwalimu Nyerere National Prize of Creative Writing or something like that. Eh? Award. Award or prize? Either way. Award. Tulivyokutana pale Mikocheni, nakumbuka watu wasema, Mwalimu Nyerere shule, Mwalimu Nyerere daraja, Mwalimu Nyerere chuo, Mwalimu Nyerere, mbona vingi sana. Lakini nilielezwa vizuri na kamati kwa nini hatimaye walibaki kwa Mwalimu Nyerere. Mojawapo ni kutotumia jina ambalo limeshatumika lakini halikuendelevu, mtaanza kunyang'anyana haki miliki. Mojawapo ninavyofahamu. Kwa sababu Shaaban Robert kwa kweli ni kivutio kikubwa sana kwa jina hilo kama hilo. Lakini kwa tumeenda na Mwalimu Nyerere. Lakini Mwalimu Nyerere kimataifa anafahamika sana, namba moja. Namba mbili, ni msomi sana, mwandishi wa mashairi mengi tena mazuri mno ya kusisimua. Sisi tunamtaja Shaaban Robert, lakini ambao hawajamsoma Mwalimu, nadhani kuna kitabu kile cha Kavazi ya Mwalimu alikusanya kina Bashiru na Shiti. Utasoma mashairi ya Mwalimu hutokaa uamini, anazungumzia tu usawa binadamu. Niseme maji ni maji, pengine utaelewa. Ya kunywa mfereji na anaogelea. Unasoma shairi mpaka unafurahi, unasisimka, la Mwalimu Nyerere mwenyewe. Kwa hiyo mwandishi ameandika tezi, ameandika mashairi vizuri sana. Amejibizana na kina Kandoro wakati ule. Ametafsiri vitabu Mabepari wa Venice, Julius Caesar, Shakespeare. Kwa sisi wengine tuliokulia kwenye Kiingereza chetu hiki tunapata shida kusoma, lakini yeye akiwa tayari mkuu wa nchi alikuwa na muda wa kukaa chini na kutafsiri vitabu hivi. Kwa hiyo kwa vyote vile ana haki na heshima ya kuweza kupata jina hili. Tunafurahi, tunamuenzi. Sasa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuzo hii kweli inaendana na hadhi na sifa za Mwalimu Nyerere. Ameeleza vizuri sana Profesa Mlama kwamba nchi mbalimbali zinatumia tuzo kuchochea uandishi, kukuza utamaduni. Kuna Booker Prize kama ulivyosema Prof, kuna Commonwealth Writers Prize, kuna Whitbread Prize, kuna Caine Prize. Nadhani collection yake Esther ndio umeandika short story kwenye collection ambayo imeandaliwa na Caine, sio? Title yake inaitwa Mtwara something, sio? Kwa hiyo mtu hawezi kusema hatujui kama Mtwara iko Tanzania kwa sababu tayari mwenzetu ashaitangaza. Kuna Safel Cornell Kiswahili Prize iko Cornell University, nadhani imeanzishwa na nasema na mtoto wa Ngugi kwa kushirikiana na watu mbalimbali. Zipo hizo prize. Sisi huku kwetu nchini hatujawa na tuzo endelevu. Sisemi hatujawahi kuwa na tuzo. Hatujawahi kuwa na tuzo endelevu. Zimeanza alafu zikafizwa out. Wakati mwingine zinaanza na walioanzisha wakadhani kwamba tukianza kwa wote tusimtafute Shafi, tumtafute Mkenda, si ndio waziri, tumpe yeye. Sasa hiyo inaanza kupoteza relevance yake. Kwa hiyo nchi zinafanya hivyo. African Literary Award Sala wao wameanzisha kwa ajili ya kukuza uandishi bunifu South Africa. Kwa nchi zinatumia rasilimali zake na watu wake kuchochea uandishi bunifu, kwa sababu ndio namna pekee ya kuhakikisha kwamba tunathamini. Na nimefurahi sana wakati Mheshimiwa Shafi Adam Shafi aliposimama hapa, watu wote kusimama na kumpa standing ovation. Nchi isiweza kuthamini watu heroes wa kalamu, hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na ndio maana hata sisi wengine tukikaa na Mama Mlama tunafurahi, tunaona tupige naye picha, kwa sababu ni mwandishi maarufu.
Mtazamaji, tuzo hii ya taifa ya uandishi bunifu itaiheshimisha sana sekta nzima ya vitabu. Tuzo hii itagusa takriban wadau wote kwenye mnyororo wa utengenezaji na matumizi ya vitabu, ikiwa ni pamoja na waandishi bunifu wenyewe, wachapishaji, wasambazaji, wauzaji na wasomaji wa vitabu.
Akizungumza kwa niaba ya wachapishaji, Bwana Gabriel Kitua ambaye ni mwenyekiti wa Shirikisho la Wachapishaji Tanzania, pamoja na kumpongeza Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kwa kubuni na kuanzisha tuzo hiyo, kadhalika ameipongeza kamati ya utekelezaji wa kazi hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya uandishi bunifu Profesa Penina Mlama na wajumbe wake ambao ni Profesa Ali Mcharazo, Profesa Chambi Chachage, Dr. Salma Hamadi, Dr. Aikande Kwayu na Bi Esther Mngodo, na kueleza sasa umuhimu wa tuzo hiyo katika kutengeneza sera ya vitabu na kukubali kuendeleza ushirikiano wa serikali na sekta ya uzalishaji wa vitabu nchini.
Kwa kweli Profesa Mkenda, na hili utakumbukwa kwamba ulikuta tasnia imesambaratika, mchungaji amepigwa, kondoo ametawanyika, lakini ukaona mwanga, na si tu ulipata wazo ukalihangaikia kuliwekea mkakati, ukahangaika kutafuta timu mahiri kuliko, na sasa tumefikia hatua kwamba mchakato utaanza na Aprili tutaona tuzo kwa mara ya kwanza. Tukushukuru sana Profesa Mkenda kwa kuliona hili na kwa jinsi ambavyo unaendesha Wizara ya Elimu. Mimi pia Profesa Mlama alikuwa dini wangu wakati nasoma pale chuo kikuu, na uadilifu wake ni wa pekee sana, na hii timu tuna imani kubwa kwamba tumeanza sasa safari ya kutambua uandishi na kwamba angalau nchi yetu imejua kwamba hii jamii nayo ina roho, utamaduni nao una kitu kinachoisukuma, lugha ina kitu kinachoweza kuishikilia, na hapa ninaongelea mchango wa waandishi katika utamaduni, katika maadili, katika lugha, katika umoja wa taifa na katika mustakabali wa maendeleo yetu. Kwamba mheshimiwa akaanza kwenda mpaka mbali na kufikiria ili tuzo hii iwe endelevu, pengine itabidi labda kuwe na kifungu katika sheria, na pale ndipo nikaona tuchangie mawazo. Unajua, tulikuwa na baraza la maendeleo ya vitabu linaitwa BAMVITA, kama ilivyo BASATA. Lile limesambaratika, lakini ni muhimu kweli kweli. Tukiongea kila panapoweza kusikika kwamba vitabu navyo ni muhimu kama kilivyo chakula au nguo au mahitaji mengine, tutaanza kuchochea kupenda kusoma. Watu wataanza kugundua maarifa katika kurasa. Wakielimika, watastaarabika, watakuwa wazalendo zaidi, watakuwa wazalishaji wakubwa zaidi, na hivyo tutasonga mbele.
Mtazamaji, umuhimu huu wa maandishi bunifu umepelekea jamii nyingi kutafuta mbinu mbalimbali za kukuza, kuhifadhi na kuzawadia waandishi bunifu. Nchi zote zenye kujali thamani ya maandishi bunifu huhakikisha kuwa uandishi bunifu unafundishwa katika mifumo yake ya elimu, vipaji vya waandishi wa bunifu vinaendelezwa na tuzo za maandishi bunifu bora zinatolewa. Tanzania imekataa kubaki nyuma katika kutambua umuhimu wa maandishi bunifu. Akizungumza kwa niaba ya wauza vitabu, Bwana Alet Mwaipyana ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wauza vitabu Tanzania, anasema kuanza kwa tuzo hiyo ni fursa kwa wauza vitabu nchini kufikisha vitabu kwa walengwa ama walaji ambao kwa ujumla wake ni wananchi.
Wauza vitabu Tanzania. Nashukuru sana waziri kwa kuanzisha kitu kama hiki ambacho ni muhimu sana, na kama ulivyozungumza tulipokuwa Dodoma, ulizungumza mambo mengi tulikuelewa, lakini sasa hivi sisi wauza vitabu tunazidi kukuelewa zaidi. Kwa kitu ambacho nakizungumza ni kweli kinakwenda kutendeka, na yameongewa mengi na kamishna pia ameongelea kuhusu usambazaji wa vitabu. Hizi tuzo ni nzuri sana na ni muhimu sana kwa uendeshaji, kwa ukuzaji wa uandishi wa vitabu. Lakini uandishi pekee hautoshi kama hivi vitabu vitawekwa kwenye mashelfu kama alivyosema mwanzoni. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii ni nafasi pekee kwa wauza vitabu tukiwatumia vizuri, kwa sababu hao ndio wako kila mahala, ili waweze kupeleka vitabu hivi ambavyo vinapata tuzo. Si wizara ichukue inunue, lakini vile vile ipeleke iwatumie wauza vitabu Kwa ajili ya kuweza kufikisha vitabu kwa walengwa ambao wanatakiwa visome vitabu hivi. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Mheshimiwa, kwa sababu nguvu iliyotumika kuongeza madarasa katika nchi yetu ni kubwa sana. Madarasa mengi yameongezwa katika kila shule, kila wilaya, kila mkoa. Lakini katika process hiyo hatujawahi kusikia kuwa katika madarasa hayo watenge chumba cha library. Na hii inafanya sasa hata wote hivi vitabu vyote ambavyo tunataka kusema tuandishe na nini tunakuza uandishi havitafikia walengwa ambao ni watu wanafunzi katika kuanzia primary school, secondary school. Madarasa, chumba cha library hakuna, ambacho kwa kweli bila hivyo inakuwa nzuri sana. Lakini nafikiri kwa juhudi hizo nazo Mheshimiwa Waziri, hivyo vyumba katika shule zetu zitajengwa na vya library.
Mtazamaji, dirisha la kupokea miswada ya kushindaniwa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu limefunguliwa rasmi kuanzia tarehe 13 Septemba hadi tarehe 30 mwezi Novemba 2022. Miswada itapokelewa kupitia barua pepe tu kwa anwani ya tuzonyerere@tie.go.tz. Mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya uandishi bunifu Profesa Penina Mlama mara hii anaeleza mchakato wa majaji kusoma miswada na kutafuta washindi pamoja na sherehe ya kwanza ya utoaji wa tuzo.
Naomba nitoe maelezo kwa ufupi kuhusu tuzo hii ya Taifa ya Uandishi Bunifu. Jina la tuzo. Jina la tuzo hii ni Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu. Malengo ya tuzo. Tuzo hii ina malengo yafuatayo. Kwanza, kuwatambua kitaifa na kuwazawadia waandishi mahiri wa uandishi bunifu katika nyanja za riwaya na ushairi kwa kuanzia. Pili, kukuza lugha ya taifa ya Kiswahili. Tatu, kukuza vipaji vya uandishi bunifu kwa Watanzania. Nne, kukuza utamaduni wa kusoma na kujisomea. Tano, kuhifadhi historia, amali na mitazamo bora ya taifa la Tanzania. Sita, kukuza sekta ya uchapishaji wa maandishi bunifu bora nchini Tanzania. Na saba, kuongeza hifadhi ya vitabu katika maktaba ya taifa, maktaba za mikoa, vyuo na shule. Nyanja za kushindania. Kwa mwaka wa kwanza, tuzo itatolewa kwa nyanja mbili tu za uandishi bunifu ambazo ni riwaya na ushairi. Lakini kwa siku zijazo, tuzo hii itajumuisha pia nyanja za tamthilia, hadithi fupi, hadithi za watoto na tafsiri. Vigezo vya kujiunga na tuzo ni kama vifuatavyo. Kwanza, mshiriki awe raia wa Tanzania. Pili, andiko bunifu liwe katika lugha ya Kiswahili. Tatu, mshiriki awasilishe andiko bunifu katika nyanja moja tu kati ya riwaya na ushairi. Nne, urefu wa andiko bunifu uwe kama ifuatavyo. Kwa riwaya, riwaya iwe yenye urefu wa maneno kati ya 60,000 na 100,000. Mkusanyiko wa mashairi usipungue kurasa 60 za A4. Tano, mswada usiwe umechapishwa na mchapishaji au kuchapishwa binafsi. Sita, mshiriki anaruhusiwa kushiriki kwa andiko bunifu moja tu katika nyanja atakayoichagua, yani riwaya au ushairi. Na mwisho, andiko bunifu litakalowasilishwa liwe andiko makini lililojikita katika masuala muhimu ya jamii. Mchakato wa majaji kusoma miswada na kutafuta washindi utafanyika kati ya Disemba 2022 hadi Machi 2023. Disemba 2022 hadi Machi 2023. Sherehe ya utoaji wa tuzo hii, na hii ndio itakuwa sherehe ya kwanza, itafanyika tarehe 13 Aprili Mwaka 2023, na kama wote tunavyofahamu, hii ni tarehe ambayo ndio siku ya kuzaliwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, tarehe 13 Aprili 2023. Naomba nimalizie kwa kutumia fursa hii kuwaambia waandishi bunifu wote kuwa ni bahati iliyoje kwa nchi yetu kuanzisha tuzo hii ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Shime basi tutumie fursa hii kuendeleza uandishi bunifu katika taifa letu. Pamoja na kuishukuru sana serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tukumbuke yale maneno ya wahenga wetu, ukikipata kitumie.
Mtazamaji, si jambo la kubishana kwa vyovyote vile, na ni ukweli usiopingika kuwa uandishi bunifu pia umetoa mchango mkubwa katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili ambayo sasa inachukua umuhimu wa kipekee duniani. Tuzo hii ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ni tunu ya taifa. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda anajitokeza tena mara hii akieleza na kutoa mwito wa utoaji tuzo kwa haki, kwa kazi bora kwenye sanaa ya kina, pasipo urafiki, kujuana ama undugu. Lakini kadhalika anaweka bayana kiasi cha fedha watakachopatiwa washindi wa tuzo hizo.
Sasa kazi iliyoko mbele yetu kama nilivyosema, kwa sababu ndio tumeanza, ratiba umeitoa Profesa, ni kuhakikisha kwamba kweli tuzo itatolewa kwa kazi mahiri. Najua tutakuwa na jopo la majaji. Najua mmesema majaji hawatatangazwa, watu hawakawii kupiga simu. Hapa tumetangaza Samia Scholarship kwa best performing science students watakaoenda kusoma science, engineering na medicine, na majina tunayo, nadhani tumefikia 600 kwa leni kika, na watu hawakawii kukupigia, bwana profesa, sana mtoto wangu bwana, hebu muingize ingize. Sasa mbona kila kitu kitakuwa hadharani na majina tutabandika na kila mtu ataona. Kwa hiyo kwenye uandishi bunifu hatutaki hiyo kuwapigia majaji. Nadhani wengine wamo humu, sitaki kuangalia, lakini nawaona wamealikwa, wamekuja huku, wengine hawakuweza kufika. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba kweli tutatoa tuzo kwa kazi bora. Mara 100 ilitolewa kama submission zote haziko vizuri. Tuache. Lakini tuliongea na kamati wakasema kuna watu tayari washaanza kuandika, nyingine karibia zimekamilika, wakiambiwa watasubmit. Kwa hiyo lazima tuanze, tushatenga fedha kwenye bajeti, na tusipojaribu kuzitumia pengine tukawa tumepoteza fursa hiyo moja kwa moja. Kazi bora yenye sanaa ya kina, uandishi wenye sanaa ya kina, sio kulipua wa kuandika masaa 3 au siku 4 au mwezi mmoja, haya unacho. Okay, watu wengine wanakuwa inspired, wanaandika mashairi one sitting deliver something ambacho lasting. Lakini most cases kazi kama riwaya hata zinahitaji kina Mkufi atakuwa nafahamu ameandika, kina Mbogo wote hapa mnafahamu. Kwa maana hiyo mwandishi atajipatia chake, mchapishaji atajipatia chake, mchapaji, distributor. Kwa hiyo tunafufua soko la vitabu vizuri zaidi. Atakayepewa tuzo namba 1 atapewa milioni 10 kama zawadi. Namba 2 atapewa milioni 7, 3 milioni 5.
Mtazamaji, bila shaka umeambatana nami tangu mwanzo mpaka sasa nafika ukomo katika makala hii maalumu iliyotazama uzinduzi wa Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, tukimulika kwa kina kukupa ufahamu kuhusu umuhimu wake, malengo, nyanja za kushindania, vigezo, utaratibu wa kuwasilisha miswada kushindania tuzo hiyo, kadhalika zawadi kwa washindi. Na kukumbusha tu kwamba dirisha la kupokea miswada ya kushindaniwa Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu limefunguliwa rasmi tangu tarehe 13 Septemba mwaka huu na hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2022 litafungwa rasmi. Miswada itapokelewa kupitia barua pepe tu kwa anwani ya tuzonyerere@tie.go.tz. Makala hii imeandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania-TET, nami ni Matias Kanali. Hadi wakati mwingine.